Jumatatu iliyoje mpenzi mtazamaji, ujambo kokote uliko na karibu katika taarifa zetu za Mwanzo TV mchana wa leo, zikiwa zimekatika dakika 22 ndani ya saa 6 mchana saa za Afrika Mashariki. Karibu ni kujuza yote ambayo yamejiri katika kanda hii ya Afrika Mashariki, barani Afrika na takote duniani. Basi tufuatizie moja kwa moja katika mitandao yetu ya kijamii @MwanzoTV, @DavisMberia. Tukianzia nchini Kenya, basi ni kwamba ni hatia sasa kwa mfugaji haswa katika maeneo ya kaskazini mwa nchi ya Kenya kutembea na bunduki wakati anapolisha tu mifugo. Rais William Samoei Ruto ametoa agizo hili akisema kuwa matumizi ya silaha kama vile bunduki ndiyo yamesababisha kukosekana kwa ama utovu wa usalama katika eneo la wafugaji, huku kukishuhudiwa utovu wa usalama. Haya yanajiri huku familia 300 zikiendelea kuathirika bila shaka na mashambulizi ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakitekelezwa na bila shaka majambazi na tawezi wa mifugo eneo la kaskazini mwa nchi na hata eneo la North Rift ambako tayari maafisa wa polisi wamepiga kule kambi kuweza kuwafurusha.
Bilioni 20 ingine kusaidia askari wetu wawe na vifaa ya kutosha ya kupigana na wahalifu na wakora na magaidi, tuhakikisha kwamba tunaweka usalama katika taifa letu la Kenya. Saa hizi kuna operation kubwa inaendelea kule North Rift kwa sababu wale wajeuri bandits ambao wametuzoea, mimi nimewaambia safari hii hakuna mtu ataruhusiwa kutembewa na bunduki hata anachunga ng'ombe. Kila mtu atafute fimbo aende achunge ng'ombe. Mambo ya bunduki ni ya askari. Na vile vile mimi nataka niwahakikishie watu wa Lamu ya kwamba hata ingawaje bado tuko na matatizo madogo ya terrorism hapa na pale, we are making a comprehensive plan. Juzi last month nilikuwa Mogadishu, tumeketi chini na marais wa frontline states, tumekubaliana vile tutakabiliana na hawa magaidi na tuhakikishe ya kwamba usalama sio tafadhali, usalama ni haki ya kila mwananchi.
Tukisalia nchini Kenya ni kwamba waumini wa dini ya Kikristo nchini Kenya wameendelea kupinga vikali uamuzi wa mahakama ya upeo nchini humo kuhalalisha mikutano ya wapenzi wa jinsia moja LGBTQ. Kulingana na viongozi wa makanisa nchini Kenya, wamesikitishwa na uamuzi huo ambao waliutaja kama wenye udanganyifu mwingi na bila shaka kutofikia ama kutofuata sheria zinazozingira dini hiyo na hata dini zingine, wakisema kwamba wanaojihusisha na visa vya ulawiti wako katika mabano hayo ya kuruhusiwa kufanya mikutano yao ya hadhara.
As clergy organization, condemn in the strongest possible terms of the recent Supreme Court ruling in favor of LGBTQ persons seeking official registration for their non-governmental organization to be registered. This ruling is not only affecting the clergy, but it's affecting all Christians and also our young generation. So it is also going to create a dangerous precedent that could lead to the further erosion of our society moral fabric. By allowing the registration of such an organization, the court effectively giving the green light for the LGBTQ movement to continue its insidious agenda of corrupting our youth and undermining the traditional values that have made our nation great. So as clergy organizations, we call on His Excellency President Dr. William Ruto to take a strong stand against this ruling and publicly denounce it for what it is, an attack on the foundation of our society. As the leader of our great nation, It is his duty to protect our values and uphold the rules that govern us.
Kwa hivyo tuko hapa kwa sauti moja kuomba ya kwamba misingi yetu, misingi ya kidini iliyowekwa na waanzilishi wa kidini waliotangulia kwenye taifa letu, misingi pia hata mizuri ya kisiasa iliyowekwa na waanzilishi wa taifa hili, akiwemo Mzee Jomo Kenyatta pamoja na Rais Moi na wengine waliotutangulia kisiasa kuweka misingi ya Kikristo. Tunaomba ya kwamba hata serikali ya sasa iweze kuzingatia hizo misingi ili misingi hizo zikaweze kuendelea kwa manufaa ya taifa letu. Tuko hapa kuzungumzia kwa manufaa ya taifa letu na kwa manufaa ya vijana wetu na kwa kuweza kuwa ulinzi na sauti kwa vizazi vijavyo, ili kwamba sisi katika wakati huu tuweze kujiuliza tutawacha jamii ya aina gani kwa kizazi ambacho kinakuja. Tunatambua ya kwamba kila mtu na kila mwanadamu ambaye Mungu aliyemuumba yuko na haki ya kuishi. Hatuweki attack, hatushambulii mtu yeyote wa aina yeyote. Tunajua watu wote walioumbwa wameumbwa na Mungu na wako na haki ya kuishi, lakini tuna ile maadili ya kijamii na ya kidini ambayo sisi kama kanisa ni lazima tuweze kuyazingatia. Tunasisitiza ya kwamba tunapinga vikali ile uamuzi ambayo imetolewa na Koti Kuu kuhalalisha yale ambayo yamehalalishwa katika uamuzi uliotolewa hapo jana.
Songa mbele ni kwamba upande mwingine ni kwamba basi wafanyakazi wa bandari ya Mombasa wameweza kuipatia mamlaka ya bandari nchini Kenya hiyo ya Mombasa makataa ya siku 22 kuhakikisha kwamba mpango mpya wa afya umeweza kusitishwa. Kulingana na wafanyakazi hao, mpango huo mpya ulikuwa utekelezwe kwa mwaka mmoja na miezi 6, ila umeweza kupita muda wake.
Wangai must go. Koome must go. Koome must go. Koome must go. They must go. They are killers. They are killers. They are killers. So let's meet there. Treasurer. Let us sort that guy. The one sawa. Yeah. Wapi nini? Yeah, this one. Kwa muda wa miaka 3 mfanyikazi wa Kenya Ports Authority amekandamizwa na leadership ya HR management. And we are very, very specific about this. It is the issue of HR management. And when we talk about HR management, we are referring to Bwana Ogutu, who is the general manager HR. We are referring to Mary Wangai, who is the deputy. And we are also referring to Dr. Gome, who is the chief medical officer. Why we are specific about Mr. Gome is the issue of mishandling of medical scheme, which we signed on a trial basis. We had said, we agreed that we are going to have a trial for 6 months and have a review of the same. It was also agreed that we are going to have a supposed to run from January to June and then June to December. Very surprisingly, they've come up with an arrangement which is incompatible with humanity. One, they have come up with an arrangement where when one exceeds a certain limit, they are removed from a superior medical facility to an inferior one. And we have had a very sad case yesterday where, no, the day before yesterday, where an employee has been removed from ICU and taken to Coast General, and he has to pass on because of the mishandling. We have another employee who was again removed from ICU and taken home for a whole night. That employee is currently at Georgium, and nobody from Kenya Ports Authority has taken the responsibility. What we are saying as the union and as workers is that we are giving management of Kenya Ports Authority 21 days to remove or to transfer the three officers because they are of no value to Kenya Ports Authority. They are not adding value to management of KPA. They are not adding value to the Kenya government. They are not adding value to the ministry. And that is why we are saying as workers that we are going to have 3 demonstrations every 7 days. We are going to demonstrate in the entire town because of the three guys. To state it very categorical here is the death of Okombo. We are suing Dr. Gome, we are suing Ogutu. We must sue them because that is not how patients should be handled. Mishandling him is the cause of the death. And that cause of the death, they must pay the two of them.
It is inhuman. Na narejelea, I repeat it again. It is inhuman kwamba wewe ukamtoe mtu katika ICU ambayo inakuwa monitored. Yani I feel hata sijui, it is very bad. Ukamtoe mtu, wewe una ubinadamu gani? Tena unaitisha ambulance ya kampuni, endeni mkamtoe mtu. I remember very well, Mr. Okombo was my labor foreman. Bila Mr. Okombo ilikuwa kazi ya KPA container operation haiwezi fanyika, kwa sababu yeye ndio atatuma watu waende field wakafanye kazi zote. Leo hii Mr. Okombo amedharaulika. Mr. Okombo pale alipo amedharaulika. We must speak it.
Tukiingia sasa michezoni ni kwamba Manchester United walinyakua taji lao la kwanza baada ya miaka 6, taji la Carabao ambalo waliweza kuliweka kapuni kwa hisani ya ushindi wa mabao mawili kavu dhidi bila shaka ya Newcastle United katika fainali ambayo iliweza kucharazwa katika uga wa Wembley usiku ama Jumapili jioni. Katika upande mwingine Marcus Rashford naye upande mwingine bila shaka Anthony Casemiro aliweza kuifungia Manchester United mabao ya ushindi, huku bao la kwanza lake Casemiro likiweza kulazimika kufuatiliwa tena na VAR. Hata hivyo United walijihakikishia ubingwa sasa kupitia Marcus Rashford aliyetia kambani bao la pili mnamo dakika ya 39 kipindi cha kwanza. Kwa taarifa hiyo ya bila shaka ubingwa wa Man United kutwaa kombe la Carabao, ndio nafungishia taarifa zetu za mchana wa leo. Naomba tuungane tena usiku wa leo mida ya saa 3 usiku ni kujuze yote ambayo yatakuwa yamejiri hasa kanda Afrika Mashariki, barani Afrika na hata kote duniani. Zidi kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii at Mwanzo TV, at Davis Mberia. Nami naitwa Davis Mberia, kwa na siku njema, kwa heri.